Nawaalika mshiriki video zetu na kuzitazama. Asante.
Hujambo na karibu. Naomba tushirikiane kuhusu sala ya Salamu Maria. Salamu ni muhimu sana haswa katika maisha ya Mkristo kwa sababu inaashiria heshima na upendo. Injili ya Luka sura ya kwanza mstari 28 na pia 42. Akaingia nyumbani mwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe." Akapaza sauti kwa nguvu akasema, "Umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa." Neno la Mungu. Sisi kama Wakristo tunapotaja hayo maneno, malaika wote pamoja na watakatifu kina Gabrieli, Elizabeti huwa wanaungana nasi kwa heshima yake Mama Maria. Hii ndiyo maana tunasema Maria ni malkia wa malaika na watakatifu wote. Na swali hapa ni je, kama malaika na watakatifu wanamuheshimu Maria, naye mwanadamu je? Mwishoni mwa hili sala huwa tunamsihi Mama Maria atuombee, kwa sababu mwanadamu bila aibu huwa anamkosea Mungu kwa mawazo, maneno na vitendo kila wakati. Tukumbuke kuwa kuomba usaidizi ni ishara tosha ya unyenyekevu. Najua pia wewe kila siku huwa unapokea salamu kutoka kwa watu tofauti ama kupitia simu, runinga au redio. Nawe hakikisha pia umemsalimia Mama Maria kila siku kwa kusali sala ya Salamu Maria. Ubarikiwe.